Dar es Salaam. Na sasa tuelekee mkoani Kagera ambapo Tanzania imeanza utekelezaji wa ahadi yake ya kusaidia usambazaji wa umeme katika vijiji 7 vilivyopo nchini Uganda vinavyopatikana na wilaya ya Misenyi mkoani Kagera.
Utekelezaji wa ahadi hiyo umefuatia ziara ya Rais Yoweri Museveni wa Uganda nchini mwezi Februari mwaka huu, ambapo alimuomba Rais John Magufuli kusaidia usambazaji umeme katika vijiji hivyo kupitia mradi wa REA. Taarifa zaidi na Charles Mobea kutoka mkoani Kagera.
Kengele inapigwa katika shule ya msingi Nang'oma iliyopo katika kijiji cha Nang'oma, wilaya ya Kyotera nchini Uganda. Wanafunzi wanaonekana kuwa na furaha na maisha ya kila siku kijijini hapa, lakini kinachowapa simanzi ni kuona wenzao katika mpaka wa Tanzania wakinufaika na umeme wa REA, ilhali wao wakiendelea kutokuwa na umeme, na hii ni kutokana na kupakana na Ziwa Victoria katika upande wa magharibi ambalo linatenganisha sehemu kubwa ya nchi ya Uganda na kijiji hicho, kiasi cha kuifanya kazi ya usambazaji wa umeme kutokea Uganda kukumbwa na ugumu. Lakini ombi la Rais Yoweri Museveni kwa Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli la kutaka mradi wa umeme vijijini nchini kufika katika vijiji hivi vya mpakani upande wa Uganda ndilo ambalo limemlazimu naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Dr. Juliana Pallangyo kutembelea kijiji hiki, ambapo awali mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu ameelezea undani makubaliano hayo, huku mkurugenzi wa nishati katika Wizara ya Nishati ya Uganda James Banare akiwataka wananchi hao kutoa ushirikiano wa kutosha katika kipindi ambacho umeme huo utakapokuwa ukiunganishwa.
Rais wa Uganda aliomba vijiji cha Nangoma pamoja na vijiji vingine 6 jirani na mkoa wetu Kagera vya huko Uganda viletewe umeme kutoka Tanzania. Maombi hayo rais aliyakubali kwa mikono miwili. Alisema, as we do this project, your support, your cooperation is very, very important.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Dr. Juliana Pallangyo amesema serikali ya Tanzania imeanza utekelezaji wa ombi la Uganda na kuwatoa wasiwasi wananchi wa vijiji hivyo kuhusiana na kasi ya utekelezaji wa mradi huo.
Mambo yatakwenda haraka. Ingawa miundombinu na kila kitu ni mali ya Uganda, sio ya Tanzania. Uganda watafanya, lakini mkandarasi atatoka kwetu Tanzania na atafanya hiyo kazi. Kwa hiyo mambo mengine yote yataenda bila wasiwasi.
Baadhi ya wakazi wa vijiji hivyo wanaishukuru serikali ya Tanzania kwa kukubali ombi la kuwapatia umeme.
Alafu tunamshukuru Magufuli. Nafikiri habari zitazipeleka waheshimiwa. Amefanya na maana mtu safi sana.
Tumefurahi sana kwa kupata huduma ya umeme kutoka nchi ya Tanzania. Tunamshukuru sana Rais Magufuli.
Jumla ya vijiji 7 kutoka katika wilaya ya Kyotera nchini Uganda vinatarajiwa kupatiwa umeme huo wenye nguvu ya kilovoti 33 ndani ya miezi mitatu ijayo, huku kaya 481 zikitarajiwa kunufaika. Charles Mubea, TBC, Kyotera, Uganda.